Kaunti ya Kajiado.
Na wanamazingira wameonya kuwa huenda hali ya ukame ikawa mbaya zaidi iwapo Wakenya hawatahifadhi mazingira kwa kupanda miti. Uharibifu wa mazingira umechangia pakubwa ukosefu wa mvua, chakula pamoja na maji. John Wanyama anatuarifu zaidi.
Shirika la usambazaji maji katika kaunti ya Uasin Gishu hususan mji huu wa Eldoret, Eldowas, hii leo wamejitokeza na kupanda miche zaidi ya 100,000 ambayo wanasema kwamba ni zoezi ambalo litahakikisha eneo hili linalindwa kimazingira, na sasa wanataka wakazi wachukulie zoezi la kupanda miche wakati huu wa mvua inavyokunya.
Na tumekuja kujua ya kwamba inabidi sisi kama Eldowas tuchukue maneno ya mazingira ikuwe kipaumbele kwetu, kwa sababu maji yetu yanatoka kwa catchment area ambayo ni hekari 177,000.
Eldowas zimeweza kupanda miche ama miti zaidi ya 100,000 tangu walipoanza mradi huu. Kwa hivyo tuwashukuru sana.
Sisi na hawa vijana ambao wanatoka kwa kikundi kinaitwa Trees for Peace, tulisema tupande miti, tusipande chuki. That's what we are saying. Because you see, tukipanda miti, we are creating a good habitat for humanity.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika hili la Eldowas, wanasema kwamba ifikiwapo mwaka 2050 basi huenda maeneo haya yakakosa maji na yakawa haina miti kabisa, jambo ambalo wanasema huenda likaathiri hata miji ambayo iko karibu hapa, na wanataka wakazi kuchukulia swala hili kwa uzito, kwani vizazi vijavyo ndivyo vinavyotengenezewa kuanzia sasa.
In 50 years, in fact, in our study that we have seen, working with under the Eldoret Iten Water Fund, in 2050, our catchment areas will be red, like no trees, if the current trend is not checked. And when it is red, urban areas like Eldoret, urban areas like Kakamega, even Kisumu, because River Moiben here goes to become River Nzoia here. Even towns like Kitale, they will all collapse because there will be no clean water.
Wito wangu ni kwamba kila mmoja achukue hatua aweze kupanda miti katika boma lake ama katika shamba lake. Hiyo wanasema kwamba at least 10% of your portion uwe umeweza kupanda miti.
Look at Uganda, uende Tanzania na Rwanda, hizi neighbors zetu mpaka Congo, za East Africa, their forest cover is over 30%. Sisi Kenya, we are fighting for 10%, which is still not enough. We need to think about 20, 30%, and that will require human resource, it will require a lot of budget, and then also mobilizing Kenyans.
Vijana katika taifa hili sasa wanaombwa kujitokeza na kuhakikisha kwamba wao ndio wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanapanda miti, kwani wengi wameonekana kwamba hawatilii maanani swala hili, jambo ambalo wanasema itakuwa hatari sana, kwani vizazi vinavyokuja ni wao ambao wataishi miaka mingi ikilinganishwa na wazee ambao wanashuhudiwa kwa sasa wakipanda miti.
So tusipojitokeza for now, huko mbele tutaumia, kwa sababu ni sisi ndio tutaishi sana. Wale wengine ambao ni wazee wameweza karibu wanamaliza wakati wao, sisi ndio tumeshikilia.
We need to bring efficiency kwa government so that we save a lot of money. Then that money can be channeled towards conservation of our environment. I think that's my appeal, because tumeenda tukasign mikataba ya Paris Agreement. There's Paris Agreement. There is also what we call COP26. Sasa tunaenda COP27. Katika ile ratification yenye Kenya imefanya katika hizi international agreements, tumesema tunataka kupanda miti.
Shirika hili la usambazaji maji la Eldowas wanasema kwamba wanataka kupanda miti takriban milioni 10 kwa miaka 5 ijayo, na wamewarai Wakenya pia waingilie zoezi hili muhimu ili kwa pamoja waweze kutunza mazingira. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.